Cha baba mkwe wala nini, kitu laini, kitu chapati. Chezo ni chapati kama sufu. Heshima ya poti. Heshima ya poti sotojo. Na hata kuangalia ngedere huko shambani wasile mahindi nakimbia mjini. Tapiga miayo leo.
Safiri, safiri, nenda porini na kuja. Tazama wale warudio na waendao kwa haraka. Ah, habari yako mama?
Vipi? Salama?
Salama mzima?
Mzima wewe?
Ah, sasa mama, samahani kitu moja sasa nikwambie. Umeacha kule baba yako mkwe anahamika njaa, nimetoka ananiambia mwanangu, fanya mpango hata nile chapati. Wewe uko nje unajisosomoa. Kipindi kile mke yangu mimi hajasafiri, alikuwa anamupa chakula anakula.
Unajua mambo ya nyumbani kwangu mimi, ya ndani kwangu wewe hayakuhusu.
Yule baba yako mkwe
Kwa hiyo ukiona unaongelea chochote kuhusu familia yangu jua unajipendekeza.
ujue yule mume uliokuwa naye ndio kapata yule mzee, ndio katoka katika mirija yake. Usiwe hivyo mama.
Usinichoshe.
Mimi sitaki kukuchosha. Ndio.
Mimi yule mkwe wangu. Kwa hiyo mimi ndio na uchungu kuliko wewe.
Ah, lakini ndio
Kwanza mimi hapa nampa mazoezi ya kushinda na njaa, kwa sababu kuna vita, kuna kipindi cha njaa.
sio kwa Tanzania. Musema ukweli siku zote mupendi ya zambe. Sasa ndio mimi nimekwambia ukweli tu. Kama to zoma budebude sikoyo ndo tika bako. Niwa pepele ambetayo ndio nisamee mimi ndio Mungu.
Bwana
Sasa mimi nakwenda, ndio mimi nimekwambia tu kwa sababu yule ndio mkwe wako. Mume wako usingepata wewe kama sio huyu mume wako. Ndio mimi sitaki kukuchosha wewe, ndio mimi nakwambia.
usinichoshe.
Tonda Bela akasema, ndio ukisikia mtu nimekufa usiweke msiba kwa sababu una roho mbaya.
Ushawahi kwenda makaburini ukakuta kuna kaburi limeandikwa hili la mwenye roho mbaya, hili la mwenye roho nzuri?
Wale wanajua zambe. Anajua zambe, lakini mimi habari nishakupa.
Nenda bwana wewe. Na kwa taarifa yako, hiyo midole yako unayofanya fanya hivi ni hiyo kwetu ni tabia za kike. Wanawake ndio wanafanyaga hivi.
We mama
We mwanaume mtu mzima utanifanya nitakumwagia mijuisi.
wewe. Wako wafanya hivi.
Hata haya huna.
Wako zako wafanya hivi, mimi nafanya hivi.
Una taa haya.
Hivi.
Hebu kwenda huko.
Rasta gani unakuwa nyama eh?
Kwenda zako. Naona nyama hii. Si maini hii.
Inatoka kwa nani?
Kwenda huko. Nyama sijala, nyama hizi hapa zote kama unazitaka njoo chukue. Mimi nimekula maini.
Mama, mama. Mkwe.
Be.
Uko wapi?
Naosha vyombo, nataka kuosha vyombo.
Ah. Mama. Vipi kwema?
Ah, kwema baba, kwema. Vipi hali yako lakini baba?
Hali yangu mama inaendelea hivyo hivyo, sio mbaya sana, sio nzuri sana. Hivi vidonge vina nguvu kwelikweli
Vina nguvu sana eh?
sana.
Kwani una meza vidonge fingapi fingapi baba?
Vinne, vinne, vinne. Alafu hivi vingine viwili viwili.
Ile ya maji.
Ile ya maji vijiko vitatu. Alafu kuna vile vidonge vingine vile vya kimoja kimoja, vile ndio balaa, ukila njaa saa hiyo hiyo.
Nauma. Sasa baba, hiyo ya ukinywa tu nasikia njaa baba, hiyo usimeze.
Sasa nilivyomeza jana usiku, si ulinipa kile chakula kidogo?
Maana itakugharimu.
Yaani jana usiku kujua tu, lakini mimi nimekesha. Nasikia tumbo.
Ilikuwa linakoroga.
Nilikuwa nainuka pengine nenda zangu uani hamna kitu, narudi tena ndani. Nyie mkusikia milango usiku. Sasa leo asubuhi nilipokunywa ndio sasa hivi ninasikia kizunguzungu.
Nimesikia. Sasa mzee wangu, mimi nakushauri jambo moja.
Nimekaa nikaona bora angalau nije nikuulize mama, chai leo vipi?
Yaani katika siku ambazo mwanao kafulia leo, hajaacha hata shilingi 100 nyeusi.
Kwani hajui kama ninakula vidonge?
Anajua sasa hela hana, unafikia atafanyaje akaibe. Sasa mimi nakushauri jambo moja baba. Hicho kidonge kimoja hicho ambacho kimeza tu nasikia njaa ya ajabu, usimeze kabisa. Na hiyo ambayo unameza vidonge vinne vinne, mimi nakushauri umeze nusu kidonge au umeze kidonge kimoja kimoja, utaangalia kati ya hivyo viwili.
Sasa hivyo si ndio nitaharibu dozi? Wewe uone kama navuruga dozi?
Sasa utaangalia alama za nyakati.
Hiyo nini?
Ipi? Baba mkwe.
Umeshafikia hatua ya kunichungulia mimi mkweo ujue.
Si ya kuchungulia mama, siwezi kufanya hivyo. Haya, ngoja nikaangalie angalie nani.
Ukiendelea na hiyo tabia ya kunichungulia mkwe wako nitamwambia mwanao.
Siwezi mama, siwezi mama, siwezi.
Nitamwambia mwanao. Hii ni mchezo. We mtu miezi yote kaka miezi 5 si 4 hapa. Hana kazi yoyote, anikiamka chai, kula mchana, asubuhi, mchana, jioni. Sasa hivi atahama mwenyewe. Simpi chochote. Atajuta nakwambia. Anajidekelesha kwa mwanae. Eti kisa yuko peke yake kwa mwanae. Eti kwa sababu baba peke yake. Tajuta mjini hapa.
Habari yako?
Salama bwana, hali.
Salama vipi, mbona hivi? Wema?
Ama kwema lakini si kwema.
Ah, nini tena?
Hapa nilipo naona kizunguzungu, mbele sioni.
Unaumwa?
Hapana.
Unakaa wapi sasa?
Sijui huku, sijui huku.
Do.
Maana mbele naona kiza.
Wewe umetokea wapi kuja kukaa hapa?
Natokea nyumbani.
Wapi nyumbani kwako?
Ndio sielewi kama huku au huku.
Unaitwa nani?
Mimi jina nalikumbuka ninalo, lakini sasa sikumbuki jina langu nani.
Ha?
Jina langu sikumbuki nani.
Mzee Matata. Vipi? Shikamoo mzee.
Nani?
Marahaba bwana.
Mkwele? Nani?
Mimi hapa Maringo. Pale mimi.
Maringo.
Vipi sasa?
Wewe unamfahamu huyu?
Mi nyumba ile niliyopanga pale, njoo anakaa na kwa mwanae pale, mimi nakaa naye. Babu sasa mbona uko hapa? Eh?
Hata najua nimekaa kaja basi elewe. Kama yani sijui kama nimekaa au nimesimama.
Sasa mbona umetoka nyumbani na wakati wewe hapo umekaa?
Nimekaa.
Sasa mimi
Yaani nimemeza.
Sasa sikia bwana. Wewe inaonekana huyu bwana unamfahamu vizuri.
sana.
Mshike mkono mpeleke nyumbani.
Sikiza bwana mkubwa, mimi nakuomba wewe mkubwa nisaidie twende nyumbani, maana nyumbani kuna mambo mengi sana. Kwa hekima yako unaweza ukaongea kidogo hata na mwanae yule wa kiume.
Mimi naombeni kitu kimoja kwanza kabla hatujaenda nyumbani.
Mimi nakuomba.
Aha.
Kama tunataka kwenda nyumbani basi kama kuna sehemu yote kuna mgahawa nipitisheni kwanza. Maana hali si nzuri. Hali si nzuri.
Mbona mazingira?
Naona pumzi pia sasa hivi inatoka.
Apewi manje manje.
Wewe mimi nimekuelewa, tuongozane naye bwana.
Twende mzee.
Isitoshe mimi nakula dawa.
Eh.
Mama wewe.
Pole pole.
Taratibu.
Huku ndo tunaelekea wapi?
Ndio nyumbani.
Sioni mwenzenu.
Nyumbani.
Maana sasa unakula dawa, chakula huli.
Ah, huyo mkwe wake.
Maana
Macho naona kuna kiza mbele.
tafika mara hata nguo zitakuwa nzito mwilini.
Kwa hiyo babangu mimi ndio anafanya mambo hayo kweli?
Unashtuka na mbona hayo madogo? Cha kwanza kabisa nataka nikwambie mume wangu, uongeze hela ya kula.
Ah, bwana basi basi mke wangu natosha.
Subiri kwanza nikwambie, uongeze hela ya kula. Baba mkwe anakula sijawahi kuona.
Na mimi haya yote mimi namlaumu sana Desire kwa sababu yeye ndo kampa nauli ya kuja huku mjini. Kwa nini ampe nauli kuja huku mjini?
Chakula
Kwa sababu kanisumbua mimi muda wote, naomba nauli mwanangu, naomba nauli, nikasema sina hela. Yeye kajipendekeza kampa nauli ndo kuja hapa. Matatizo yote haya.
chakula chakula, watu watatu anakula peke yake kwa asubuhi hiyo. Kwanza anachagua chakula.
Unaona sasa?
Kipolo kilicholala hataki. Maandazi bila mayai hali. Chapati bila maini hali. Kiukweli mimi nimechoka kwa sababu hilo kwanza sio kubwa. Kubwa zaidi sasa vile vidao kule ndani umeweka ile haina kazi. Kwa sababu siku hizi ananichungulia mimi mkwe wake, hana tabu.
Ha.
Ha, utashtuka sana tu.
Anakula deo.
Hiyo ndio kazi ya baba yako. Sasa mimi ni kwa kweli nimechoka.
Desire, yaani yeye ndo kasababisha huyu mimi na huyu tu mimi.
Sikia wewe, acha kupandisha mashetani.
Sikiza mke wangu.
Mimi mwenyewe nikipandisha ya kwangu hapa pakaliki.
Ngoja, ngoja.
Cha muhimu nipe talaka yangu niende kwetu.
Ngoja kwanza mke wangu. Sikiza mke wangu. Ngoja nisikize mimi. Kwani wewe huwezi kufanya chochote aondoke?
Yaani kwa mazoea ya baba mkwe kwangu, mimi naona angekuwa kule kwetu kwa mila zetu ni matusi. Ananitukana. Tena ananitukana matusi makubwa mno. Sasa mimi yote afanye, lakini hii ya kupiga dewa hii mzee mimi ndio sielewi.
Wewe bwana acha bwana hiyo bwana. Unajua mke wangu bwana unachanganya bwana.
Sasa unaenda wapi?
Wewe ni akili.
Ondoka tu. Na huyu njaa ndio itamuondoa hapa mjini. Njaa. Tamshikisha na njaa mpaka atasema
Begi kuja nao si ndio hii? Ndio hii. Haingii tena ndani. Mimi namfukuza hata kama babangu.
sawa.
Hawezi kuwa na tabia hii hata siku moja kwenye himaya yangu. Hakuna hata siku moja. Hii ni dharau. Ni dharau. Huyo hapo unaona? Angalia tabia yake ilivyokuwa mbaya anavyosumbua watu bila sababu yoyote.
Angalia. Hii sio, yaani huyu mtu mzima
Ana dance.
yaani maana yake kitu gani?
Ana dance. Ah.
Angalia vujisha unapotembea kama nyani.
Kwani mgawani hatujafika?
Hapo hapo. Wewe mzee. Mzee, sikiliza. Subiri bwana.
Huyo hapa.
Subiri bwana, nakuheshimu sana. Umeelewa?
Sikiza basi mkwele.
Sikiliza.
Mzee anaumwa huyu.
Ngoja kwanza bwana wewe.
Ah, mzee anaumwa.
Ndio kwenye mgawa.
Kama anaumwa angeweza kuchungulia. Wewe hakuna deo wewe. Shika. Baba, sikiliza. Mimi nakuchangia hela nauli shilingi 10,000 tu. Itakopoishia 10,000 utatembea na mguu mpaka nyumbani. Shika.
Mkwele, sikiza kwanza.
Nenda nyumbani. Sikiliza mzee bwana. Wewe sikiliza bwana, wewe hujui.
Huyu mzee anaumwa ujue.
Huyu hawezi kunigombanisha mimi na mke wangu kwa sababu huyu, kwa sababu mimi baba. How come? How come father? Father. Kitu gani wewe unanigombanisha mimi na familia yangu kwa sababu wewe?
Anyo mzee wako. Nikwambia mzee.
Kwanza baba wewe uone hata haya, hata kufanana tufanani. Mimi ndugu yangu mama bwana wewe. Wewe kitu gani bwana?
Mkwele huyu sikiza.
Nenda nyumbani. Sikiliza bwana wewe. Wewe hujui mitihani. Yaani wewe katika mazunguko yako hauwezi kuchungulia kama mzee anavyochungulia.
Mwache kwanza. Subiri kwanza mkwele.
Wewe mke wangu tulia, utakuja kuingia ubaya. Niachie mimi mwenyewe haya kwangu. Niachie mke wangu. Mzee ondoka. Unataka kufanya nini? Unataka kunipiga mtama?
Hakuna.
Unajiangusha.
Unajiangusha?
Hakuna mkwele.
Unaona haya uliyofanya, si ndio?
Sikiza basi mkwele. Mkwele sikia.
Wewe bwana niache bwana wewe.
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Sikiza basi nikwambie. Sikiza kwanza nikwambie.
Umwambie nini? Umwambie nini?
Wewe acha mambo yako, huyu baba yake huyu.
Wewe unakaa hapo umesema eh?
Mimi nakaa hapa nimepanga chumba kule cha uani.
Wewe una bakuli la chakula hapo ndani kwako? Ukamtafutie chakula kwanza huyu ale.
Cha nini? Kula kote hapa bado na njaa huyo.
Sikiza basi mkwele.
Kula kote bado na njaa. Ina maana wewe mzee unataka kusema maneno aibu huyu hali. Umletee chakula hali hapa nyumbani.
Sikiza basi.
Huyu mimi nimemkuta njiani, amekaa chini hajitambui, hajielewi, mimi simjui huyu bwana. Unamwona tumbo lake huyu, haja anatoka kaamka huyu. Mtu ana meza dawa.
Sijala baba, sijala kweli.
Ajala kweli.
Mtu mzima huyu anaanguka ovyo mabarabarani. Wewe mwanawe kumbe upo. Sasa mimi ninachoomba, wewe simtaki huyu mzee, mimi nitamchukua huyu bwana. Nitakwenda naye polisi tukaandikishiane kwamba yuko chini ya mikono yangu, mwanae kamtenga. Kwa sababu bwana serikali itambue.
Sawa.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Sana.
Sawa sawa eh? Huyu nitamlea mimi, Mungu atamjalia. Dawa zako ziko wapi?
Dawa zangu ziko kwenye begi.
Umekula asubuhi?
Toka jana sijakula, nimehangaika usiku kucha, nilikuwa nakunywa maji.
Mkwele hujui.
Huyu bwana huyu alipokuwa mke wake ndio alikuwa ananisaidia. Angalau ananipa chakula, ukoko ukibaki ninapewa. Eh bwana, lakini mimi sina ninachokipata hapa ndani.
Kabisa, kabisa.
Huyu mama yuko tayari atoke hapa aende akale sehemu nyingine. Mimi asubuhi natoka hapa, nimeona kopo la juisi. Naangalia, namuuliza mama nini, namwambia mama nini, ananiambia namchungulia.
Alikuwa anajisosomoa.
Kweli mimi wa kumchungulia huyu? Nataka kumwangalia nini?
Mpe nauli yake hiyo.
Sikia mkubwa nikwambie.
Mpe hiyo hela kwanza. Bana nauli yako shika hiyo.
Chukua lako.
Mwache.
Chukua lako.
Awe shika tu hiyo.
Ngoja kwanza sikashika na yeye.
Na awe kaa nayo tu.
Chukua lako, lakini mimi nataka nikwambie ukweli wa Mungu kabisa kutoka moyoni.
Kaa nayo.
Ukweli wa Zambe. Njoo umefanya kitu moja mbaya kabisa. Huyu mwanamke mbaya kama anakaanga sumu bwana. Huyu mwanamke asubuhi mimi natoka hapa namkuta anajisosomoa maini nini afu rasta. Rasta anakula nyama, anakula maubwabwa, machapati nini. Na sio hiyo tu. Mimi wakati mke wangu yupo kabla hajasafiri, ndio mzee ndio alikuwa anakula. Huyu mama anajificha wakati wa kula. Maji mzee ampi. Kuna siku mimi nishasikia anamwambia huyu mzee, mwana hajaacha hata 100. Kwa hiyo unaweza kuondoka usiache hata 100, babako anajua kabisa amekuja mgonjwa. Eh? Huyu mwanamke anamnyima babako chakula. Hivi vitu vya kupita tu.
Mama.
Huyu ndio baba yako, ndio umetoka kwenye mirija ya damu yake. Huyu mzee wako. Hata kesho wewe mwanao pia atakufanyia.
Wewe mama wewe.
Hii laana inayotokea hapa inadumu vizazi 12. Kwa kama hujamfanyia mzee wako kitu nzuri, kwa hiyo nawe pia itakuja itakurudia. Mimi nilishampa habari zake huyu kuhusu huyu mzee.
Kaka wewe unijui.
Ni kweli.
Huyu mama
Mimi kaka nimekuja hapa, mimi nilikuwa kibonge karusese. Huu mwili sio mwili wangu.
kweli alikuja munene huyu.
Huu sio mwili wangu hapa hapa.
Umekonde hapa hapa.
Alikuja munene kama Pepe Kale.
Mateso na manyanyaso ninaosema. Huyu mama usimuone hivi, anaimba tarabu huyu hadi Jakopa nyuma. Kila akiingia ana mwimbo, akitoka ana mwimbo. Leo asubuhi kaniweka kitimoto.
Nimemsikia.
Ananiambia kuna dawa nimepewa 4 4 4, nyingine 2 2 2. Hii ya vinne nimeambiwa nile kimoja au nusu. Hivi viwili nimeambiwa nisile kabisa. Hiki cha njaa ndio nikatupe. Umeelewa bwana? Sasa fikiria, hali hii mimi nikatize dozi, maisha haya yataendaje?
Mama nao mbaya.
Huyu mtoto wangu kabisa kumzaa leo anafikia mahali ananiambia mimi hatusikufanana naye. Mateso alionipa huyu mimi. Kuna kipindi huyu aliumwa, mimi nimeuza shamba langu kwa ajili ya kumtibia mwanangu. Leo hii anafikia mahali anaona mwanamke bora kuliko mimi mzazi wake.
Wewe mama. Mama. Wewe umezaliwa au umekuja tu duniani hapa? Umejikuta upo tu. Una wazazi wewe?
Sura imeporomoka kama mlima Kitonga hii.
Eh? Una wazazi kweli? Kwa nini huyu mzee unashindwa kumheshimu?
Kama kweli kuzaa sio kupata.
Unashindwa kujua utu wake kweli huyu?
Bwana mdogo, baba yako huyu.
Naam. Najua.
Huyu ndo sababu ya wewe kuwepo duniani. Huyu ndo mwenyeji wako kwenye dunia.
Mzee uchukua.
Leo unamnyanyasa, una mwenyeji gani duniani hapa wewe?
Asha nikataa tayari, asha
Sasa mzee, ngoja kwanza.
Wewe
Sasa
nikataa mimi.
mchukue huyu, mimi namsaidia huyu.
tunafanyaje?
Twende naye polisi
Tunafanyaje mzee?
Wewe la kufanya huyu niachie mie, mimi nitamchukua
ukajiandikishe. Huyu mwache.
Ngoja kwanza.
kwenda naye,
Wewe baki na mke wako.
Hivi kweli mke wangu kweli?
wewe baki na mkeo.
Haya naongeleka hata majirani kumbe wanajua.
Twende mzee.
Mimi sijui. Ngoja kwanza mzee. Ngoja kwanza, ngoja.
Wewe unaniambia mimi natembea kama
Ah, wewe
Ngoja.
roboti?
baki na mkeo.
Subiri kwanza ndugu yangu.
Baki na mkeo kaka.
Ngoja kwanza. Mimi nilikuwa
Wewe kama mke wako,
Huyu ndo ndugu yako.
sijui. Mimi nilikuwa sijui mzee. Mimi nilikuwa sijui babangu.
Mimi wakuniambia mimi natembea kama roboti wewe?
Ngoja.
Twende mzee.
Ngoja kwanza. Mimi nilikuwa sijui. Yaani wewe mke wangu kumbe unafanya hivi kweli wewe?
nisikilize, kama mke wako mzuri,
Eh? Hivi matunda ya babangu atakula lini?
Wewe kaka.
Kumbe yote unaniambia mimi kumbe babangu unamsindisha na njaa bila sababu.
Wewe.
Kuna siku mimi hapa sijaacha hela mimi. Ngoja.
Wewe mzee twende zetu.
Wewe tulia.
hiyo si hatuhusu, si hatuhusu hilo.
Ngoja. Mimi namaliza mwenyewe.
Wewe cha msingi kama mke wako hodari, mwambie akuzalie mzee kama huyu.
Sikiliza kwanza.
Uone, mwambie basi.
Hawezi. Anawezaje?
Haya, mwambie.
Nisikilize. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ah, wewe utuachie. Mwache huyu, mwache.
Mwache.
Baki na mkeo. Utakuja kuua mtu si tupo hapa bwana.
Nisikilize. Nisikilize. Kweli wewe mke wangu. Hebu niambie lini ambaye mimi nimeondoka hapa bila kuacha hela? Niambie ujue. Nisikilize, yaani ushanizibua mimi akili yangu. Wewe kweli kumsindisha babangu na njaa na kati unajua katoka kijijini kuja hapa kupata huduma ya matibabu. Hujui hilo? Na vidonge anapokula mimi mwenyewe nimepeka hospitali najua vidonge vina nguvu kiasi gani. Leo hii unamshisha na njaa. Wewe uli wewe. Wewe uli. Sasa sikiliza kwa taarifa yako. Najua mimi na wazazi wako. Na unajua mume wako mimi hasira zangu. Unajua kila mwaka lazima niue watu wawili. Unajua hiyo. Mwaka hujaisha lazima niue watu wawili. Kila mwaka unajua hiyo. Sasa nisije nikakumaliza. Naomba uondoke, talaka nitaileta huko kwa wazazi wako. Sitaki ukae hapa. Ondoka. Ondoka nimekwambia. Mama unanijua? Mama je, unanijua? Si unanijua mimi? Utakwenda. Hivi kwa nini nyinyi wanawake wengine mnakuwa mna roho mbaya sana kwa wazazi wa wenzenu? Maana yake kitu gani? Hivi imagine mimi ningekuwa namfanyia mzazi wako hivyo ungejisikiaje? Hivi mzazi wetu, mzazi wako au mzazi wangu anakula matunda lini ya watoto wake? Kama sio sasa hivi. Nani wa kumuuguza babangu? Nani wa kumuuguza babangu kama sio mimi?
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.